Kwa mafunzo mbalimbali. Karibu sana mheshimiwa.
Mheshimiwa, hii ni ofisi yetu ambayo
Jengo la mbele hili ambalo linamiliki kwa ajili ya utawala na serikali na ukumbi wa mikutano ya ndani, lakini tuna jengo la nyuma litakalojumuisha mikutano yote ya ukumbi wa mikutano. Hapa tumefanikiwa kuua jengo la
Uko muombe mwenyekiti.
Tunalitumia kama sehemu ya ofisi kwenye kazi za kila siku.
Kwa hiyo pale na kuona pale sawa.
Nyuma.
Oya, vipi mko poa? Kama kawaida.
Karibu kwetu.
Ya taifa ya majengo ya taifa, mataka taifa ya mie huko bwana. Hao wanataka makao makuu ya taifa ya mie huko hawa.
Tunataka tuihamishie kanda huko.
Tunafanya vikao vyote.
Kitabu cha wageni katibu.
Aha, sawa sawa.
Kwa huu ni ukumbi wa mikutano ya jumla na ambayo sasa hivi tunatumia kama ofisi zetu sasa za kila siku.
Mikutano.
Kwa hiyo ni jengo letu la mbele sasa, tuna hizo store, tuna choo hizo ziko hapo kwa ajili ya viongozi na watu wa kushiriki. Kwa hiyo hii ni hatua ambayo tumeifikia kwa sasa. Tunapambana sasa kuingia kwenye hatua nyingine ya mbele kufanane na huku.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa tunaamini tuko kwenye nyakati ngumu ya no reform no election, lakini ili kutekeleza hayo lazima tuwe na sehemu pa kupanga na kutokea kwenda kwa watu kuzungumza nao.
Sawa sawa.
Kwa hiyo japo tuko kwenye wakati huu tukasema fika mfike muone hapa.
Sawa sawa. Hongereni sana. Hongereni sana viongozi. Hongereni sana.
Na hii mheshimiwa, barua yako.
Asante. Mtafika.
Asante.
Mtafika mnakotaka kwenda.
Asante.
Na niwaambieni mtafika kwa sababu mna watu. Ukiona kundi lote lililokuja jana kwenye mkutano ni kwa sababu chama kina wenyewe hapa. Sasa kwa sababu chama kina wenyewe, kidogo kidogo mtafika. Mimi nawapongezeni kwa hatua hii, nawapongezeni kwa kujenga chama. Chama kwanza huwa kiko hapa. Kikiwa hapa, haya yatakamilika. Yatakamilika. Kama hakipo hapa, haya majengo hayana maana yoyote. CCM sio na majengo lakini kwenye chaguzi inabidi waue ndio wachaguliwe. Wanawapongezeni sana. Natamani niseme na sisi kama chama makao makuu tutawaongezea nguvu, lakini nikisema hivyo nitakuwa nimeweka deni ambalo sijui tutalilipaje kwa sasa. Naomba tu niwatie moyo, niwatie moyo. Mambo tulionayo ni mengi, pamoja na hayo tutayafanya kidogo kidogo wakati tunavyojaliwa. Tuko pamoja. Niwapongezeni sana kwa yote ambayo mmeyafanya mpaka hapa mlikofikia. Hapa tutashinda tukiweka mambo sawa sawa. Ndio maana Mheshimiwa Lema anasema atatia nia
Karibu sana Mheshimiwa Lema.
kwa sababu